Yusuf Diwan Online TV.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ni kualike moja kwa moja katika vipindi vyetu ambavyo pia leo tutakwenda kuangazia kitu muhimu sana katika afya na maisha ya huyu mwanadamu, na kubwa zaidi ni namna ambavyo mwanadamu anaweza akazaliwa anazungumza vizuri, fasaha ni watu wanamuelewa sana namna akiwa anazungumza, lakini pia hata ufahamu wake na uelewa wake unakuwa ni mkubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya sana yapo mambo anaweza kaingia yakavunja utaratibu wote huu, akashindwa kusema, akawa haeleweki, hifadhi yake ikashuka, lakini pia kuelewa kwake kukapungua ama kukakosekana kabisa. Yote haya matokeo yanaweza kafanywa ima na kuwepo kwa sihiri, vijicho au hasadi za wanadamu pamoja na majini. Kwa hivyo sasa ni namna gani sasa unaweza ukatazama na ukabaini kwamba tatizo hili lililonalo mtoto wangu, ndugu yangu au jamaa yangu limetokana na kuwepo kwa hasadi au vijicho ama uchawi wa aina mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea matatizo haya. Unaweza ukajua yote haya kupitia kipindi chetu hichi tunachoweza kwenda nacho moja kwa moja. Na kubwa, kuna mtu anaweza kazaliwa anaongea vizuri, lakini kafika baadhi ya nyakati fulani akapoteza usemi, maana yake akajikuta akawa bubu ghafla tu. Lakini pia mwingine anaonekana kuwa na mwendelezo mzuri, ana ufahamu mzuri, ana uelewa mzuri, lakini kila siku anavyozidi kwenda ndivyo ufahamu na uelewa unavyozidi kushuka, na ufasaha wa usemaji ama uzungumzaji wake unazidi kutoweka siku baada ya siku. Haya yote unaweza ukayapatia ufasaha katika kipindi chetu hichi. Mimi nikwambie tu kuwa nasi kuanzia hapa tulipokianza kipindi hichi mpaka kufikia pale tamati, tutapata suluhisho lililo bora na usahihi wa nini kinaweza kufanywa ili uweze kunusurika kunako janga hili, ima wewe au ndugu yako au jamaa yako, ili mradi yote kwa yote ni madhara haya yaweze kuepuka ndugu zetu ambao tayari wamekwisha kumbwa na janga hili. Nitakwenda kuungana na Daktari Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali hivi punde tu, na kisha baada ya kumsalimia tutakwenda tukajua tatizo hili linaweza kuwa na namna gani, ima mwanadamu anaweza katika hali gani, na ghafla ikutwa tatizo hili nini pia kinapaswa kifanywe kwa mujibu wa taaluma na ufasaha na uwezo wa haswa yule ambaye anaitwa tabibu. Maana tabibu ni yule ambaye tunayemkusudia mwenye taaluma ya tiba, tena tiba yenyewe aliyokamilika, tiba ya masuala ya kibiolojia, lakini tena tiba masuala ya kiroho, ili uweze kumtibia mgonjwa wako katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salam Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema
alhamdulillahi rabbil alamin. Basi mimi nikwambie tu ametufuatilia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuna afya bora kabisa, na kubwa ni kukutaka tu wewe ambaye tufuatilia muda huu kufuatilia taratibu hizi za mtu ambaye tayari amekumbwa na janga ambalo limepelekea akapoteza usemi wake ambalo alikuwa akiweza kuzungumza, lakini ghafla kawa bubu, ghafla kawa ni mtu ambaye haelewi, ghafla ni mtu kapoteza ufahamu sawa sawa, lakini pia hata ufasaha wa usemaji wake umetoweka ama unatoweka siku baada ya siku. Shida hii husababishwa na nini? Ndio swali ambalo tutakwenda kuanza nalo hapa ili tukapate uchambuzi na ufasaha wa hali ya juu sana. Daktari Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Ya Allah.
Changamoto za dunia zinazidi kushamiri siku baada ya siku, na kwa bahati mbaya sana ni kwamba yamezuka maradhi ambayo kwa mujibu wa tafiti za kidaktari zinashindwa kubaini chanzo Maradhi hayo.
Sahihi kabisa.
Lakini kubwa ni kwamba tunao watu wengi sasa wanakutwa na changamoto ya kupoteza usemi wao.
Sahihi.
Ghafla mtu alikuwa anasema vizuri, lakini imefika mahala amekuwa bubu ghafla.
Tayib.
Lakini pia ishi tu kuwa bubu, lakini ufahamu unashuka, uelewa unashuka, na wapo ambao ufasaha wa usemaji wao unatoweka siku baada ya siku.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Hii shida vyanzo vyake ni nini?
Sahihi.
Lakini pia ni namna gani sasa anaweza kunasuliwa mwanadamu yenye changamoto na shida za maradhi ya namna hii?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Hizi mara nyingi zinatokana na aini wal hasadi.
Naam.
Yani mara nyingi sana shida za namna hizi ambazo wanakutana nazo bin Adam zinatokana na aini na hasadi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Bwana Mtume Muhammad ajilinde min sharri hasidin idha hasada.
sallallahu alayhi wasallam
Yani Mtume sallallahu alayhi wasallama ajilinde kwa Mola wake, kwa maana kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kutokana na shari ya hasidi anapofanya husuda zake. Husda ni kitu hatari sana, na aini kwa maana vijicho ni vitu hatari sana. Watu wengi sana wamepata madhara kwa sababu ya hasadi za binadamu au hasadi za kijini. Lakini watu wengi wamepata madhara kutokana na hasadi za kibinadamu au hasadi za kijini na aini na vijicho pia. Watu wamepata madhara makubwa sana. Kuna watu walikuwa matajiri sana, sasa hivi ni mafakiri sana. Vyanzo vya ufakiri wao ni aini na hasad, vijicho pamoja na hasadi zimekwenda katika, zikapiga katika sehemu zile za shughuli zao, katika sehemu ya mali zao, biashara zao. Kwa hiyo wakaharibikiwa na kila kitu kwa sababu ya vijicho pamoja na hasadi. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu wao wamepoteza afya zao mpaka leo hivi tunavyozungumza, kuna watu ni wagonjwa, tena wagonjwa sana kabisa. Lakini aslul masala, asili ya maradhi ambayo walikuwa nayo wao ni nini? Ni hasadi wal aini, ni hasadi pamoja na vijicho. Kuna watu pia wamepoteza mvuto wao, walikuwa ni watu wanakubalika, wanaheshimika, yani ni watu ambao wanapendwa, lakini kwa sababu ya aini na hasadi imepoteza ule mvuto wao, imevuruga kukubalika kwao. Basi wamekuwa ni watu ambao wao wenyewe wakikaa wanashangaa. Yani mtu anakuambia ni mimi sikuwa hivi na sijui sababu ya kuwa hivi. Sio hujui, sababu ni aini wal hasadi, sababu ni vijicho pamoja na hasadi ndizo ambazo zimekupotezea kabisa mwelekeo katika mazingira kama haya. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume ajilinde min sharri hasidin idha hasada. Si jambo dogo hilo. Sasa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa mkononi mwangu na kitabu hiki kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamilatu fi Tibbil Badil, kilichoandikwa na Ad-Doktor Ahmad Mustafa Mutawalli.
ya Allah,
Ukienda katika kitabu chake hiki ukurasa wa 572, mwamba huyu anatuelezea qisasun waqi'iyatun anil aini wal hasadi, ya kwamba kuna visa mbalimbali na ripoti mbalimbali zilizoelezwa na zilizotokea dhahir shahir kabisa, tena anil aini wal hasadi, ambao vyanzo vyake ni vijicho na hasadi, watu wakajikuta wameingia katika balaa kubwa. Kisha akasema balighun fasihun yatahawalu ila abikami. Ni mara ngapi tunaona watu wana balagha nzuri? Ukisikia balagha, maana yake ni mtu ambaye anakuwa fasaha wa kusema na fasaha wa maana katika anachokisema. Mara ngapi tumewaona watu wa namna hii, yatahawalu ila abikami, hali yake inabadilika, inakwenda kuwa Bubu, anakuwa bubu kabisa, ni mtu ambaye hawezi tena kusema. Ni watoto wangapi tumewaona amezaliwa yuko vizuri, anasema vizuri, baadaye ile hali ya kusema ikakata, akabaki anasema baba au mama, au hata hayo maneno ya baba na mama asiyapate kabisa.
Wengi tu Sheikh. Isije kabisa.
Hizi ni hasadi pamoja na aini. Lakini ni wangapi ambao tumewaona katika majukwaa mbalimbali ana uwezo wa kusimama akazungumza akasikika na kueleweka. Leo ukimwambia simama uhutubie, akijulikane anachosema ni kitu cha namna gani, yaani haeleweki, ndo maana yake.
Kitu gani? Hiki kabisa.
Anachokiongea ye mwenyewe hakielewi, na wale anaowaambia ndio balaa kabisa, hawaelewi.
Hakielewi. Hawaelewi zaidi.
Kwa nini? Ainun wa hasadun, kwa maana kijicho pamoja na hasadi.
Wal
Ukipigwa hiyo ni hatari. Unajua Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna mtu mmoja amefariki nafikiri.
ya Allah.
Yeye alikuwa ni mtu mwanasiasa hapa nchini kwetu, sitaki kumtaja jina. Sasa huyu bwana yeye wakati ule wa kampeni watu wakampiga hasadi na aini. Akisimama kwenda kuhutubia, kuna maneno alikuwa wanasema maneno yanayohusu chama chao, yani ya kuhamasisha wale wafuasi wao.
Chama chao. Wafuasi wao.
Sasa yale maneno yanaitwa people, alafu wale wafuasi wanaitikia power.
Power.
Sasa yeye kawa anaambiwa, yani anataka kusema ile neno people, people's power, people. Sasa ile neno people mzee haipati, ana pi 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 pi, yani yote hiyo anatafuta ni neno people.
People, Sio mchezo.
Pigo hilo, watu wana hatari shekhe.
Watu wana hatari Sheikh. Na mambo yapo.
Aiwa, pi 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 pi, yani mpaka anakuja people.
Watu
Watu sasa hii ni hatari sana, hili ni pigo.
ni hatari kubwa Sheikh.
Lakini sasa cha ajabu, baada ya kuwa tayari ule uchaguzi umekwisha, ukimwambia sema haraka tu people.
Maisha. Fresh. Safi kabisa inakuja. Watu wana hatari sana.
Sasa hii ni hatari sana. Sasa naomba tumsikilize Dr. Ahmad Mustafa Mutawalli, yeye anasema nini katika haya mapipo haya?
Mtawali. Mapigo hayo sio mchezo.
Aiwa, haya mapigo yanatisha Sheikh. Anasema kana hunaka sabiyun fasihun balighun, kulikuwa na kijana mmoja ambaye yeye ni mfasaha sana na bingwa katika balagha. Manake anaongea kwa kueleweka kwa herufi pamoja na nini na maana. Ukisikia balighu ni mtu ambaye yuqimu lhurufa wal maani, ni mtu ambaye herufi zinatoka vizuri sana na maana ya anachomaanisha inakuwa ni maana nzuri pia katika anachokusudia katika hali za namna hiyo.
Vizuri. Nzuri.
Lakini alikuwa mutafawiqun fi dirasatihi, alikuwa ni mtu ambaye mwenye mahiri sana na makini mno katika darsa zake. Kijana huyo alikuwa katika hali za namna hiyo. Yatakallamu bilisanihim fil munasabat, alikuwa ni mtu ambaye anajua kusoma mazingira, yani anazungumza kile ambacho kinachokwenda sambamba na mazingira aliyopo.
Aliyopo.
Alikuwa hivyo, ni mtu makini sana huyu katika hali za namna hiyo. Lakini wayuwajihu nnasa fil halaqati walliqaat, anawaelekeza watu fil hafalati walliqaat, katika hafla mbalimbali na katika mikutano mbalimbali. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuwa kama MC kwa sababu ni fasaha wa kujua mazingira, anajua mazingira, lakini ni fasaha wa kusema na ni fasaha katika maana ya kile ambacho anachokimaanisha. Kwa hiyo huyu anafaa kuwa MC, akaweza jambo likaenda vizuri.
Kwa MC.
Lakini hatari, wa fi yaumin min al-ayami, katika siku moja miongoni mwa masiku, tufia ahadu abinai qaryatihi, alifiwa mmoja wa vijana wa kijiji chake anapoishi huyu kijana. Mmoja katika vijana wanaoishi katika mji wake au katika kijiji chake alifiwa. Baada ya kufiwa, fadhahaba sabiyu maa ahlihi wa dhawihi lilazai walmuwasat, basi yule kijana akaenda pamoja na ahali zake na wale watu wa karibu yake kwa ajili ya kumfanyia, yani kwenda kumuhani yule mtu ambaye alifiwa, lakini kadhalika walmuwasati, na kumliwaza baada ya kuwa amefiwa.
Mfiwa.
Fawajada dharfa munasaba, basi alipofika pale akakuta wakati ni munasab kabisa. Walwaktu mulaiman liilqai mauidhatin qasira, na ulikuwa ni wakati muwafaka wa watu kupeana mauidha Angalau mafupi mafupi, wa kalimatin raqiqatin yasira, au kupeana angalau neno jepesi lakini kwa ufupi katika hali za namna hiyo. Yaidhu fiha alhadirin, akiwapa mauidha watu ambao waliohudhuria pale. Wayadhkuruhum biliqai rabbil alamin, na akiwakumbusha kufanya ibada kwa sababu ipo siku watu watakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wama in waqafa sabiyu amama nnasi wastaftaha kalimatahu bihamdillahi ta'ala wathanai alayhi. Lakini kadhalika mpaka alipofikia katika zamu ya kijana yule akasimama, kisha baada ya hapo akaleta kalimatul istiftahi, kwa maana neno la ufunguzi, na kisha baada ya hapo akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifia Allah. Wa alqa mau'idhatan raqiqatan balighata, alafu na akatoa mauidha machache sana lakini alieleweka sana na yakakubalika sana.
Sana.
Hiyo tu ikawa ni sababu ya mahasidi sasa kufanya majambo yao. Unajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, na hivi hivi ndivyo ilivyo.
Yalla.
Kuna hasidi akikuona tu una afya, basi ile afya yako inaweza kukuchongea wewe tayari ukapata hasadi kwa sababu tu una afya.
Kwake ni tatizo.
Hasidi ndivyo jinsi alivyo katika hali za namna hiyo. Au hasidi anaweza akakuona una mali, una pesa, basi kile kitendo cha wewe kuwa na pesa kwake ni tatizo. Tendo hilo hilo likakuletea madhara. Au akakuona huna kitu, maskini, basi tendo la kutokuwa na kitu hasidi yeye anakuhusudu. Ndio maana Waswahili wana msemo wanaosema ya kwamba hasidi hana sababu.
Hana sababu.
Yaani usifikirie kwamba eti unajitazama mimi nina sababu gani ya kuhusudiwa. Wewe mzee wewe, sababu hiyo hiyo ambayo unasema sababu gani, hiyo gani ndo hasidi yanayoihusudu hiyo hiyo katika hali za namna hiyo.
Itafanyika itaka yeye hiyo.
Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo yule kijana akatoa mauidha, umma mzima ukaelewa, kwa sababu ni mtu wa balagha, fasihi, balighun. Kwa hiyo watu wakaelewa kwa ufasaha wa hali ya juu. Thumma ada ila baitihi, baada ya pale akarudi nyumbani kwake. Illa waqad tahawalat alfasahatu walbalaghatu ila bukumin wa tawaqufin tammin anil kalam. Alipofika nyumbani tu, watahawalat alfasahatu walbalagha, ule ufasaha wake wote na ile balagha yake yote vikabadilika kabisa. Vikabadilika kwenda wapi? Ila bukumin, kuwa bubu, hawezi tena kusema, hawezi tena kuzungumza.
Bubu. Allahu akbar.
Watawaqufin tamin anil kalam, na akawa ni mtu ambaye hawezi kuongea chochote, hata neno moja akawa hawezi kulipata kwa sababu ya hasadi na aini ambazo alizokutana nazo.
Chochote. Subhanallah.
Kwa nini? Kwa sababu tu ya mauidha yake kuwa mazuri. Sasa ni hatari sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajilinde min sharri hasidin idha hasada, kutokana na shari ya hasidi anapofanya hasadi zake.
Hatari. Sallallahu alayhi wasallam. Idha hasada
Sikiliza kiliendelea nini bwana mkubwa huyu Ad-Doktor Ahmad Mustafa Mutawalli Mwamba anasema fahuria abuhu faharaa abuhu ila almustashfa, baba yake akamchukua yule kijana akampeleka hospitalini, akihisi inawezekana haya mambo ni mambo ya kibaioloji, akampeleka hospitalini.
lilmutawalli.
Wa ajra lahu alfuhusati lazima, lakini kadhalika na vikafanyika kwake alfuhusatu lazima, kwa maana vikafanyika vipimo vya lazima. Tatizo ni nini? Yani hapa pana tafutwa tatizo. Unajua alurfu bilmashakili nisfu alilaj, kwa maana unapolijua tatizo basi unakuwa umejua nusu nzima ya matibabu.
Ya matibabu.
Na ndio maana unapofika kwa madaktari, cha kwanza wanataka kwanza kujua tatizo kabla ya kuanza tu, yani mtu kafika pale, bana mimi naumwa tumbo, leta sindano hapa tuanze.
Ripoti.
Sio hivyo. Kwanza wanataka kujua tumbo hili linauma kwa sababu gani.
Kwa sababu gani?
Ndio udaktari unavyokuwa na ndio tabibu aliyo bora anakuwa hivyo.
Na pamoja na hivyo Sheikh, kabla hujaendelea, sasa pia ifahamike kwamba kuna watu pia wana dhana tofauti na fikra tofauti kidogo, kwamba wanafikiri daktari ana uwezo wa kujua tu Bila kusema chochote kile kama mgonjwa, lakini wakati hata wao wanataka kupata taarifa zako kwanza.
Sah. Taib. Sah. Sahih, naam, ndipo
kisha ndio wajue wataanzia wapi.
sahih Unajua kuna baadhi ya watu wanakuwa na uelewa mdogo sana katika masala ya kitibu. Anaweza akaja kwako wewe shekhe, kafika pale anakuambia shekhe, nimekuja naomba uniambie matatizo yangu. Sasa mambo yanakwenda hivyo yaani nimekuja niambie na tatizo gani?
Wakati hata hospitalini hawafanyi hivyo.
Aiwa. Sasa huu sio utaratibu sahihi na wala sio sawa. Kilicho sawa ni wewe kufika pale kwa yule ambaye umemwendea, mwambie tatizo lako. Bana, mimi nimekuja naumwa sana, hasa zikifika nyakati za usiku inakuwa kadha inakuwa kadha. Yeye sasa kwa taaluma aliyoisoma kwa mujibu wa maelezo yako yanampa picha nyepesi sana ya kujua sasa aanzie wapi katika mashakili yako na vipi aweze kutibia au kumaliza tatizo lako biidhnillah. Sio kwenda unafika unamwambia nimekuja niambie naumwa nini. Hayo mambo hayaendi hivyo. Hata hospitalini hauendi ukasema hivyo kwamba daktari, mimi nimekuja niambie naumwa nini.
Kwa nini iwe kwa shekhe?
Kwa nini iwe kwa shekhe ndio unakuja hivi? Kwa hiyo ni hatari sana.
Hatari.
Kwa hiyo unapofika pale kwa daktari ukimweleza, ndio daktari atakwambia bana, naumwa kichwa, unaumwa kichwa, atakuuliza maswali yake.
Maswali yapo pale,
Kimekuanza muda gani, imekuwaje na nini, huku anaandika yale Baada ya hapo sasa ndo ataona kwa maumivu haya kuna aina 10, kuna aina 29 za maumivu ya kichwa.
ripoti hiyo.
Sasa tunataka tujue katika hizi aina 29 ni aina gani, ndio unapelekwa kwenye vipimo sasa. Ndio mambo yanakuwa katika utaratibu wa hali za namna hiyo. Basi na huku ndio hivyo hivyo ndugu zanguni. Walakin duna jadwa, lakini kadhalika alipelekwa huyu bwana katika vipimo muhimu kwa ajili ya kuchunguza tatizo lake. Kwa nini amekuwa bubu ghafla? Lakini vipimo havikuwa na majibu yaliokuwa sahihi katika suala hili. Fadhahaba abuhu bihi baada dhalika ila ahadi almualijin. Baba yake alipoambiwa kwamba huu ugonjwa unaotafutwa katika mwili wa kijana huyu hakuna ugonjwa wowote, vipimo vinasema huyu mtu hana ugonjwa wa aina yoyote. Baba akajua, akabaini kwa hali hii huyu lazima tuende naye katika matibabu ya njia ya pili. Ndivyo jinsi ilivyo. Usikae tu na mgonjwa ndugu yangu. Una mgonjwa wako, mtafutie sababu za matibabu. Na wapo watu wanaweza kumtibu kwa ufasaha kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi fadhahaba abuhu bihi, baba yake akamchukua akampeleka baada dhalika, baada ya kwenda hospitalini, la ahadi almualijin, kwa mmoja miongoni mwa mabingwa katika ilmu ya matibabu, kampeleka. Faqaraa ruqyata, yule sasa bingwa katika masala ya tiba akafanyaje? Akasoma kisomo kinachoitwa ruqya. Unajua, na hapa ieleweke, ruqya sio kale ka kitabu kameandikwa siku hizi ndo arruqya shar'iyya. Kwanza hakunaga vitu vinavyoitwa arruqya shar'iyya, hakunaga kabisa, bali tu ni mtu kaandika akakusanya zile baadhi ya aya akaandika, alafu akaita hivyo arruqya shar'iyya. Hakuna sehemu Mtume alisema kuna kitu kinachoitwa arruqya shar'iyya, kwa sababu neno lenyewe arruqya ni tiba. Ruqya ni tiba. Sasa tiba inawezekana ikawa kisomo, inawezekana ikawa dawa, inawezekana ikawa mazingira tu yale.
Au ikawa dawa,
Mazingira pia ni dawa, lakini hata sauti pia inawezekana ikawa ni dawa. Si kuna zile tiba za sauti? Zipo. Sasa ndio maana neno arruqya limekusanya vyote hivyo. Haya, huyu akamsomea arruqya, ruqya yenye alkhassa maalum kabisa biilaji alhasadi walaini, kwa ajili ya matibabu ya hasadi pamoja na aini. Unaona mambo jinsi yalivyo. Kuna matibabu yanayotibu hasadi na aini, ndiyo maana yake maalum kabisa.
tena maalum
Na hii si maana yake sio ile tuanza Suratul Baqara soma sijui nini nini, sio utaratibu huo mzee. Lazima uwe na taaluma ndio mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tena akasoma hiyo ruqya yenyewe ya hasadi na aini, akasoma ala ma'in, akasomea maji. Sio anamsomea mgonjwa. Hii inasomewa nini?
Maji.
Maji. Anayeumwa ni mgonjwa, yanayosomewa ni maji. Sikiliza maneno, ndio mambo jinsi yalivyo mzee. Taaluma ndio inakwenda hivyo. Wa amarahu an yashraba alwaladu, Akamuamrisha yule kijana ayanywe yale maji yaliyosomewa. Wayaghtasilu sab'ata ayami thumma yatihi, lakini kadhalika naoge takriban kwa muda wa masiku 7, kisha baada ya masiku 7 arudi pale alete ripoti yeye yupoje, yani anajisikiaje katika hali za namna hiyo. Naona majambo jinsi yalivyo.
Sahihi.
Kaletwa mgonjwa, kinachosomewa ni maji.
Maji.
Alafu kisha baada ya hapo anaambiwa anywe, kisha baada ya kunywa akaambiwa aoge, alafu arudi siku ya 7.
Anywe. 7.
Unaona mtu mwenye taaluma katika masala ya tibi, sio kaja mgonjwa kaa hapa, bismillahir rahmanir rahim. Ni wakati gani natakiwa asomewe mgonjwa, au ni kwa mazingira gani natakiwa asomewe mgonjwa?
Mgonjwa.
Lakini kadhalika ni wakati gani natakiwa yasomewe maji, na ni kwa mazingira gani natakiwa yasomewe maji?
Maji.
Hilo ni jambo la msingi sana katika hali za namna.
Sahihi.
Sasa watu tunachanganya, hujui ni mazingira gani na wakati gani katika hali gani asomewe mgonjwa, hujui na hujui ni wakati gani, mazingira gani, katika hali gani asomewe maji, hujui.
Kwamba kila anapofika ni akifika tu.
We maadamu kaja pale kapandisha mashetani, kaa hapa, haya tunaanza kisomo hapa. Sio utaratibu huo. Unajua hapa panahitajika nini? Sasa lazima kuwe na taaluma na maarifa katika masala ya kitibu. Wa baada al-ayami sab'a, baada ya masiku 7, aada alwaladu, alirejea yule kijana duna walidihi, bila ya kuja na mzazi wake. Unaelewa maana yake? Kama alikuja na mzazi wake kwa ajili ya kutafuta tiba, lakini kadhalika baada ya masiku 7 kaja mwenyewe bila ya mzazi.
Bila ya mzazi,
Maana yake nini? Kapona huyo.
kapona
Wa huwa yashkuru almualija ala ma faala, naye anamshukuru mtibabu kwa yale aliyoyafanya.
aliyoyafanya.
Waqad aada ila fasahatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile kitendo cha tabibu amefanya mambo kwa ujuzi, akasomea maji visomo vinavyofungua hasadi na aini, akanywa huyu mgonjwa na akaoga.
Kaoga
Basi kwa hali ya namna hiyo, waqad aada ila fasahatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrejesha katika ufasaha wake, wa balaghatihi, na katika balagha yake.
yake.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Kila sifa njema ziende kwa Mola wa walimwengu wote, Mola ambaye allama al-insana ma lam ya'lam, amemfunza mwanadamu mengi katika yale ambayo hakuyajua hapo mwanzo huyu mwanadamu katika hali za namna hii.
Ya'lam ya'lam. Naam.
Unaona sasa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, huyu mtu amekwenda kwa mtu mwenye taaluma.
Ya Allah. Taaluma sahihi.
Huyu mtu akatumia taaluma yake kumnusuru huyu ndugu yetu alosibiwa na hasad. Na haya matukio mengi sana tunakutana nayo, na alhamdulillah Mola anajaalia watu wanapata natija kupitia katika mikono yetu.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo inshallah, mimi niseme ndugu yangu, fuatilia sana hizi darsa, zitakupa mwangaza uliokuwa mzuri ya kumjua tabibu aliyo halisi, lakini ni nini kinachotakiwa kufanyika kwa ufasaha ili kufikia katika malengo biidhnillahi ilkarim.
Alkarim. Naam, mimi nikuambie tu kwamba wewe ambaye umetufuatilia kuanzia tulipoanza mpaka kufikia hapa, kubwa ni namna ambavyo unaweza kutazama. Kwa mwenye macho anaweza kuona kama nilivyoona mimi. Mimi nilichokiona ni kwamba unachotakiwa hapa kukifanya kwanza ni kuhakikisha unakwenda kwa tabibu mwenye taaluma ya tiba sahihi, kwa sababu kama si mwenye tiba sahihi, maana yake pale angemwambia kijana kaa hapa tufanye tumsomee mgonjwa, lakini kwa kuwa kaenda kwa tabibu mwenye taaluma ya tiba na anajua chanzo cha matatizo ambalo alilonalo mgonjwa huyu, akikabidi mgonjwa akae pembeni, yafanyiwe kisomo dua, yani ikabidi ifanyike matibabu kwenye yale maji.
Sah. Sah. Sah.
Yale maji ndio yamefanyiwa tiba yenyewe haswa, ile rukia imefanyika katika maji. Kisha baada ya hapo huyu mgonjwa akaletewa tu ambayo iko tayari kabisa, sasa anywe na aoge, na baada ya hapo siku 7 arejee Kwa maana ya tabibu ameshapima uzani wa alichompa kinaweza kukumudu ndani ya hizo siku 7, kisha baada hapo ndo arejee tena kutoa ripoti ya maendeleo ya afya yake namna inavyoendelea.
Maji sah.
Kwa hivyo haya yanapatikana kwa watu wenye taaluma tu ya tiba, tena tabibu aliyekamilika ndio anaweza kubaini masala haya. Kwa hivyo changamoto unayo, tuna watu wengi wasemaji semaji, wapo wanaosema sema wengi katika mitandao, lakini taaluma ya tiba hawana, yani wanasema sema, na bahati mbaya sana janja wajanja, na wanalazimisha mtu umwelewe, na wapo pia wanaelewa kwa sababu wanalazimishwa kuelewa na wanaelewa, ila kubwa ni kwamba matibabu haya yanafanyika kwa taaluma. Taaluma hii ndio imemnasua ndugu yetu huyu ambaye alipoteza, alikuwa bubu ghafla kwa sababu ya kijicho pamoja na hasadi. Maana yake ndugu yangu, hasadi ni kitu kibaya sana katika maisha na afya ya huyu mwanadamu. Inaweza ikaharibu riski zako, inaweza kuharibu kazi zako, inaweza kuharibu maisha yako, inaweza kuharibu ndoa yako. Kijicho pia kinaweza kuharibu ndoa, ikavuruga afya, ikavuruga kazi, ikavuruga shughuli zako kwa ujumla wake. Lakini anayeweza kukusaidia katika hayo ni yule mwenye taaluma ya haya masala. Kwa hivyo kama na wewe una changamoto, umeshapitia, umeshafanya matibabu mengi sana, lakini hali yako bado iko pale pale, huenda tu hujakutana na mtu mwenye taaluma ya kuweza kunasua kutoka katika hili suala zima la hasadi pamoja na vijicho. Ukipata fursa sahihi unaweza ukanusurika na ukaa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na kubwa tu mimi nikwambie, kwa wewe ambaye una changamoto hizi, bado fursa na nafasi ya kujinasua unayo, tena katika hali iliyokuwa bora na hali ya juu sana. Unaweza kujinasua ukarudi katika hali yako ya kawaida na maisha mengine yakaendelea. Lakini kama utataka kufanyiwa tiba iliyo kamili, basi pia unaweza kutumia fursa hii ukawasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo, tukakusikiliza, tukakushauri na tukakupa mwongozo uliokuwa bora namna gani tunaweza tukafanya jambo na kheri nyingi zikapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kubwa ni kwamba ofisi yetu tunapatikana Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jishini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Kwa hivyo hapa unaweza kukutana na huduma zote, tena huduma bora zenye ufasaha wa hali ya juu, tena huduma zinazokwenda sambamba na taaluma na elimu na maarifa ya tiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Fuatilia darasa zetu hizi, utapata kitu kikubwa ikiwa utakuwa unataka kweli kuelewa na kujinasua na changamoto za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nakuja na swala moja muhimu ambalo ni tanbihi ama tahadhari ya kwamba kumezuka matapeli ambao wakitumia jina la Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali wakijifanya wao ndio Sheikh Yusufu mwenyewe. Kwa hivyo mnaweza kuona mfano huyu bwana huyu. Watu wametapeliwa wengi mpaka kufikia sasa kupitia bwana huyu hapa, yeye akidai kwamba yeye ndio Sheikh Yusufu Diwani mwenyewe, na kwa bahati mbaya sana na watu hawawezi kuona tofauti kwa sababu ameweka mada zote za Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali. Na kubwa ndio tunatoa tanbihi, na hapa Sheikh atatia neno kwa ufupi kabisa kwa watu hawa ambao wenye taratibu hizi za kufanya utapeli kupitia jina lake. Yeye anazungumza kitu gani na ni ipi tahadhari kwa jamii ambayo imekuwa ikitufuatilia kwa nyakati zote? Sheikh, kuna hili suala ambalo liko mbele yetu hapa la utapeli na limeshamiri kwa kweli, chaneli ni nyingi sana ambazo wanachukua mada zetu wakijidai kwamba ndio wewe. Na kwa bahati mbaya pia wanapoweka ni kazi ngumu kidogo kubaini kwamba sio wewe. Lakini wito wako wewe na watu wa namna hii, nini unawaambia jamii ili waweze kuepukana na utapeli unaoendelea siku baada ya siku?
Naam, jambo la kwanza mimi ni wape pole wale wote ambao wametapeliwa kupitia huyu bwana na wengine. Ndugu zangu, napenda niwafahamisheni akaunti yetu sisi sio hii mnayoiona hapa. Hii ni akaunti feki. Huyu mtu kaandika Sheikh Yusuf Diwani, kaandika hivyo. Hii sio akaunti yetu sisi na wala hatuijui kabisa. Na hizi namba alizoweka hapa ni namba zake huyo mtu, sisi hatumjui. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amewasiliana na huyu bwana akahisi anaongea na Yusuf Diwani, huyo katapeliwa. Namba zetu sisi ni hizi hapa. Lakini kadhalika vile vile ukiona unaambiwa tuma pesa, alafu jina la upokeaji wa pesa linakuwa tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, Jua kabisa hapo unaibiwa. Huyo unayemtumia pesa sio Yusufu Diwani. Ili awe yule ambaye wewe unamtumia pesa awe Yusufu Diwani, majina yatakuja hivyo hivyo, Yusufu Mshindo Diwani, ndio majina yatakuja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo shtuka ndugu yangu, ukiona anakwambia mimi ni Yusufu Diwani, alafu kadhalika anakwambia tuma pesa, unamuuliza majina atakayotokea katika namba hii inayopokea pesa ni majina gani? Anakutajia majina tofauti, au unaona majina tofauti na majina ya Yusufu Diwani. Jua kabisa huyo ni tapeli, anakuibia na sio Yusufu Diwani. Channel za namna hii ni nyingi sana, watu wamezianzisha kwa lengo la kutapeli watu.
Naam.
Yaani wanatumia jina langu kwa ajili ya kutapeli watu. Kwa hiyo kuweni makini ndugu zangu.
Na
Tumejitahidi sana namna ya kufanya ili kuweza kudhibiti hii hali, ni ngumu sana kuidhibiti. Kwa hiyo jambo la msingi ni sisi kuwapeni tahadhari nyinyi jamaa zetu. Inawezekana mkaa mnaongea nao sana, mkahisi mnaongea na sisi, mkawatumia pesa, mkahisi mmetutumia sisi, lakini la, sio sisi kabisa. Sisi akaunti yetu na namba zetu ni hizi ambazo unaziona, lakini akaunti ya huyu jamaa ni tapeli, kaandika Sheikh Yusuf Diwani, na bahati mbaya akachukua klipu zetu nyingi kaziweka. Kwa kweli unaweza ukaamini ukahisi ni yeye, lakini namna nyepesi ya kufahamu kwamba sio yeye, chukua namba zake hizi, we muulize, tumwambie bwana, nataka nikutumie fedha katika haya ambayo tumezungumza. Je, jina linatokea nani? Akikutajia tu jina litakalotokea katika hiyo namba ambayo anataka atumiwe pesa likatokea tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa huyo unayezungumza naye sie, na kadhalika vile vile ujue huyo anakutapeli, huyo ni tapeli.
nitapeli.
Kwa hiyo kuwa makini sana kutokana na haya masala ya kimitandao, ni hatari sana ndugu zanguni.
Na kitu kingine Sheikh, hapo kwa kumalizia nikukumbushe kwamba bahati mbaya sana watu hawa matapeli kwanza hajulikani ofisi zao zilipo.
Sah. Ziko wapi? Sahihi kabisa.
Kwa
Naam, hawa utamwambia bana, basi nataka nije nikuone, atakwambia we fanya tu taratibu, tuma pesa, mimi nitakufanyia jambo lako.
utafanyia jambo lako.
Yani ndio wako hivyo.
Maana yake hawana anwani sahihi ya kupatikanwa kwao.
Sah.
Kwa hivyo akiwepo ukiwa Zanzibar, ukiambia niko Zanzibar atakwambia nipo Dar es Salaam, na ukiwa Dar es Salaam atakwambia nipo Zanzibar, ili mradi tu kwamba muonekane kuna kupishana kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi. Zanzibar. Na ukimwambia nipo Zanzibar atakwambia niko Mbeya.
Kumbuka kwamba
Na ukimwambia niko, yani lazima tu yeye akwambie sehemu ambapo itakuwa ni mbali na hapo ulipo wewe.
niko Mbeya ulipo wewe.
Sasa huu ni utapeli na ni uhuni. Sisi ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini. Ndipo inapatikana ofisi yetu, na namba zetu zote zinatoka jina hilo hilo, Yusufu Mshindo Diwani.
Yusufu Mshindo Diwani.
Zote namba zetu zinatoka jina hilo. Ukiona namba inatoka jina lingine, tapeli huyo, anakudhulumu, anakutapeli. Shituka, zinduka haraka. Hatuhusiki sisi na chaneli za kitapeli hizo.
Na kwa hakika tutoe tutanbii kwamba jamani, tuzinduke. Ukimwona mtu anakwambia tuma tu, tuma tu, na wakati we mahala ulipo unaweza kumfikia. Na sisi watu ambao kwa Dar es Salaam hii tunawaambia wafike kabisa ofisini kwetu, kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kukutana nasi na huduma zile zikaendelea hapo. Wale labda tu wale ambao wako mbali sana na hakuna namna ya kufanya, na hata ikiwa hivyo basi majina atakayokuja akiambia kutuma pesa yatakuja vile Yusufu Mshindo Diwani, lazima yaje hivyo.
Diwani, sah.
Kwa hivyo ukiona tofauti, jua kabisa hapo unapigwa. Ogopa matapeli. Matapeli ni wengi sana, hawana wanachokijua isipokuwa wanatumia zile taaluma za watu na kufahamika kwa watu, lakini pia na ustawa wa watu kwa ajili ya kutapeli watu wengine. Zinduka katika jambo hili, ni hatari sana. Kumbuka kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, na namba zetu za simu ni hizi ambazo unaziona hapo na sizo zingine. Kumbuka kwamba ni hii tumetoa kama mfano tu akaunti. Hii zipo akaunti nyingi sana ambazo kiukweli hata tukiweka hapa zinaweza kufika hata 100, lakini zinduka ni kwamba tanili zetu zote zinakuja majina ya Yusufu Diwani.
Nyingi ni feki.
Ukiona unamtuma pesa jina lingine, hapo unapigwa ndugu yangu. Kuwa makini, zinduka.
Na niwaombe tu ndugu zangu ambao mtapata klipu hii, naomba isambazeni kwa kasi sana ili kuwanusuru ndugu zetu wasiende wakatapeliwa na hawa matapeli.
Basi ukipata klipu hii msambazie na mwenzako ili kunusuru wigo na watu wengi ambao tayari wamekwisha tapeliwa wasitapeliwe na wengine ambao bado hawajafikika katika mikono ya watu hawa ambao ni hatari sana katika masuala ya utapeli. Na jitihada zimefanyika na ripoti ziko polisi, tunaendelea kutafuta, ila atakayepatikana mmoja katika hao basi ndio atakayedili kulipa za watu wote ambao tayari wamekwisha tapeliwa.
Peliwa, sawa.
Kwa hivyo na wewe kama unafanya mchezo huo, Acha mara moja, ni hatari sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.